Jina langu ni Jamal Hassan Jamal, mkurugenzi ofisi ya ZRA Pemba. Ndugu waandishi wa habari, mwezi huu wa Disemba kwetu sisi ZRA ni mwezi wa furaha na shukurani. Mwezi huu tunafanya matukio tofauti kwa jamii inayotuzunguka ili ni kuonyesha shukurani zetu kwa wafanya biashara kutokana na shughuli mzuri walioifanya kwa mwaka uliomalizika. Na tunapeleka furaha na shukurani kwao na vile vile kuwataka waendelee kufanya hivyo kwa mwaka mwingine unaofuata. Mwaka 2022 2023 tumefanya vizuri. Tumefanya vizuri katika makusanyo yetu na kupelekea serikali kutekeleza majukumu yake yale ambayo imejipangia na iliahidi kwa wananchi kuyatekeleza. Kwa sababu hiyo, Mamlaka ya Mapato Zanzibar tumeandaa utaratibu wa kuwashukuru wafanyabiashara na walipa kodi wetu kwa sababu wametekeleza wajibu wao. Huo ni wajibu wao wa kisheria. Kwa nini tunawashukuru? Tunawashukuru kwa sababu wamefanya vizuri kwa mwaka uliomalizika. Tumewashukuru kwa sababu wamelipa kodi kwa hiari. Tunawashukuru walipa kodi kwa sababu wamefuata sheria bila shuruti. Na tunawashukuru kwa sababu wamewezesha serikali yetu kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Hivyo hatuna budi kuwashukuru kwa kazi hiyo mzuri. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, siku zote yeye amekuwa akihimiza kulipa kodi kwa hiari. Kodi ndogo lakini ni muumini wa kodi ndogo lakini ambayo inalipwa na walipa kodi. Walipa kodi tunashukuru wanatusapoti na wanakuwa na uelewa nzuri. Na hiyo ina maana gani? Ina maana kwamba kwanza wanamkubali Mheshimiwa Rais, lakini wanaikubali na serikali. Pemba ya zamani siyo ya leo. Wananchi wa Pemba kwa kiasi kikubwa sana wanaikubali Dr. Hussein Ali Mwinyi na wanaikubali serikali yake. Na kwa kweli unawasikia wanazungumza mitaani kwamba kwa kweli Dr. Hussein Ali Mwinyi anafanya kazi nzuri. Kwa hiyo kwanza tunawashukuru kwa kukubali serikali yetu, na hii ndio serikali yetu, tunaomba tuiunge mkono ili kufanya mazuri zaidi kwa ajili ya wananchi wa Pemba. Dr. Mwinyi kupitia makusanyo yetu ameahidi kuifungua Pemba. Amefungua Pemba katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Ukipita katika maeneo tofauti ya mikoa miwili ya Pemba utaona miundombinu ya barabara. Miundombinu hii ya barabara inaletwa na kodi hii ya wananchi ambayo wanaichangia kwa serikali yao. Kuna barabara ya Chake Wete inaendelea kujengwa, lakini kuna barabara ya Chake Chake mkoani nayo tayari utaratibu unaendelea. Si hayo tu, uwanja wa ndege wa kimataifa tayari unashughulikiwa sasa hivi na maandalizi ya ujenzi yataanza muda mfupi ujao. Kwa hiyo ni kusema kwamba yote haya yatalipwa na yanatokana na kodi ambazo zinasimamiwa na ZRA kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sasa katika Kuwapongeza wafanyabiashara wetu katika mwezi huu wa furaha na shukurani. Sisi ZRA Pemba tumefanya shughuli mbalimbali katika maeneo ya mikoa miwili ya hapa Pemba. Kodi ile ambayo tunaikusanywa tunarejesha kwa wananchi katika makundi tofauti ya kijamii, nao wafaidi kodi ambayo tunaikusanya sisi kupitia kwao. Tumefanya misaada mbalimbali hospitali ya Micheweni. Hospitali ya Micheweni tumetoa msaada kwa wodi ya wazazi pamoja na watoto. Watoto wote ambao walikuwemo katika wodi mbili na mama wazazi wao tumesaidia kuwapatia Pampers pamoja na sabuni za kufulia pamoja na za kukogea. Lakini kule kule wilaya ya Micheweni tumeweza kusaidia watoto yatima. Kuna kambi ambayo inalelewa, kituo cha kulelea watoto yatima. Tumetoa vyakula pamoja na sabuni za kufulia pamoja na sabuni za kukogea kwa ajili ya watoto mayatima. Lakini vile vile kwa mkoa wa Kaskazini Pemba tumeweza kusaidia wheelchair 5 kwa watu wanaohitaji msaada. Wheelchair 5 kwa wale watu ambao wana mapungufu ya viungo tumesaidia ili na wao wajisikie furaha katika mwezi huu wa furaha na shukurani kwa walipa kodi. Kwa upande wa mkoa wa Kusini tumeweza kutoa wheelchair kwa watu hao wenye mapungufu ya viungo katika mkoa wetu huu wa Kusini, wheelchair 5. Lakini pia tumeweza kusaidia kituo cha mayatima, kulelea mayatima kule wilaya ya Mkoani, jimbo la Kiwani. Tumetoa vyakula, sabuni za kufulia, sabuni za kukogea. Yote hiyo ni kurejesha shukurani na kuona kwamba wale watu muhimu wa kusaidiwa basi tunawasaidia. Ndugu waandishi, hatujaishia hapo tu. Sisi Mamlaka ya Mapato Zanzibar tumefanya midahalo. Tuliandaa midahalo kuhusiana na masuala mazima ya kodi, na tuliwaalika vyuo vikuu vitatu hapa. Tuliwaalika SUZA, tumewaalika Kompasi ya Mwalimu Nyerere iliyoko Pemba, lakini na IPA. Na mdahalo huo tumeuitisha na kwa kweli umefanikiwa kwa hali ya juu, na tumetoa zawadi kwa washindi na washiriki wote. Kama hiyo haitoshi, tumefanya mashindano ya mashairi. Tumewaalika wataalamu wa mashairi, vile vile tukapata washindi, tukawazawadia zawadi, lakini na washiriki wote nao vile vile tulitoa zawadi kwa ili na wao waone faida ya kulipa kodi. Kwa hiyo pamoja na shughuli zote hizo, ndugu waandishi, tumefanya ziara za kitaalamu, tumefanya ziara za kutoa taaluma kwa wafanyabiashara. Ilikuwa tunapita maeneo tofauti ili tuweze kutoa taaluma kuhusiana na kodi, kwa sababu walipa kodi wetu bado tunaendelea kuwalealea. Tuliona kuna haja ya kupita kwenye vituo vyao vya biashara ili kutoa taaluma zaidi, ili waweze kuelewa umuhimu wa kodi, kwa matarajio kwamba mwaka huu tunaoendelea nao watalipa kodi vizuri zaidi ili na sisi tushajihishe kutoa misaada kwa wingi katika maeneo tofauti. Kwa hiyo hiyo yote ni kuunga mkono, ni kumuunga mkono Dr. Hussein Ali Mwinyi, ni kumuunga mkono ili aweze kutuongoza kwa maendeleo zaidi, na maendeleo yanaonekana katika kila kona ya visiwa hivi. Kwa kweli lazima tushukuru, lazima tupeleke shukurani kwa walipa kodi wetu, na vile vile tuwapelekee furaha kwa kazi hii nzuri ambayo wanaifanya na wanaendelea kuifanya. Kodi ni endelevu, tutaendelea kukusanya kodi, na kwa sababu serikali yetu inaongeza na inafungua njia za kiuchumi, tuna imani kwamba kodi itaendelea kuongezeka siku hadi siku.
Sawa. Sasa kijumla pia ungetoa shukurani kwa wafanyabiashara kwa namna ambavyo waliweza kuwapokea kwenye ziara zenu, lakini endelee kuweza kutoa msisitizo zaidi kuendelea kuimarisha mashirikiano zaidi, na pili wasisitize swala la umuhimu wa kutoa risiti na wananchi kudai risiti.
Okay. Kwa zaidi ya mazungumzo haya, kwangu mimi wafanyabiashara, kwanza ni washukuru sana, nikiwa kama mkurugenzi wa Mamlaka ya Mapato Ofisi ya Pemba, kwa niaba ya kamishna mkuu, napenda kuwashukuru walipa kodi wote wa kisiwa cha Pemba. Napenda kuwashukuru kwa sababu mmetusupport na tumefikia hatua kubwa katika ukusanyaji. Hivyo naomba tuendelee kushirikiana, tuendelee kushirikiana ili kuona kwamba tunafanya vizuri mwaka mwingine unaofuata. Kwangu mimi, kama kuna mfanyabiashara yoyote bado ana wasiwasi au na kuna shida kwenye taaluma ya kodi, naomba afike ofisini kwangu, tutajadiliana ili kuweka mazingira mazuri ya kulipa kodi bila bughudha. Lengo letu tunataka kwamba tukusanye kodi na wafanyabiashara walipe kodi kwa hiari. Ile ambayo kwamba wanapaswa kulipa basi wanailipa kwa hiari. Hatupendi kuweka mazingira magumu ya walipa kodi wetu. Kwa hiyo nitoe shukurani zangu za dhati kwao kwa kutimiza wajibu wao, na naomba waendelee kuisupport ZRA, lakini waendelee kumsupport Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi aendelee kufanya mazuri zaidi kwa ajili ya walipa kodi na wananchi wa kisiwa cha Pemba.